Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale ambao wanamtubia. Inna Allaha yuhibbu tawabin, kwa hakika Allah awapenda wale ambao wanamrudia. Na ukitaka kumrudia Mwenyezi Mungu ni uepukane na madhambi aina mbili ambao wametaja ulama, kwa sababu kila dhambi unayofanya ni moja katika mawili, ima umemkosea Mwenyezi Mungu ama umekosea waja wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa umemkosea Mwenyezi Mungu na wataka kumtubia, tumetaja katika halaka iliyopita, na katika halaka hii ikiwa wataka kumtubia Mwenyezi Mungu na umemkosea mja wa Mwenyezi Mungu, basi kuna mbinu yake ya kuleta tauba. Na waweza kumkosea mwanadamu kwa njia tatu: ima umkosee katika heshima yake, au umkosee katika mali yake, au umkosee katika damu yake. Mfano katika heshima yake ni pindi utakapomkosea kwa kumsengenya, na mfano katika mali yake ni pindi utakapomwibia, na mfano katika damu yake ni pindi utakapomuua. Ayuha alahibba, unapotaka kumtubia Mwenyezi Mungu kwa makosa uliyomfanyia mwanadamu mwenzako, basi ulama wametaja sharti tano. Sharti ya kwanza, ujue ya kwamba tauba ni ibada, lazima ufanye kwa ajili yake Allah jalla fi ula, na iwe khalisatan liwajhi. Jambo la pili, uwe ni mwenye kujutia makosa uliyomfanyia mwenzako. Jambo la tatu, uache kuendelea kumdhulumu mwenzako. Usimdhulumu katika mali yake, usimdhulumu katika heshima yake, na usimdhulumu katika damu yake. Jambo la nne ambalo utakana ulifanya unapotaka kumtubia Mwenyezi Mungu ni kutia nia na kuwa na azma kwamba hautarudia makosa uliyoyafanya. Na jambo la tano ni kuomba msamaha kwa yule uliyemkosea. Ndugu Mwislamu, fahamu ya kwamba ukitaka tauba yako ikubalike na umemkosea mja wa Mwenyezi Mungu, nenda umtaradhi. Kama ni mali, mrudishie haki yake. Kama ni makosa uliyofanya na ukamkosea na kumsingizia na kumzuilia, nenda kamwombe msamaha, kwa sababu tauba Mwenyezi Mungu atakubali. Na Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi kama waja wake, pindi anapokuja mtu kwetu kutuomba msamaha kwa makosa aliyotufanyia, ima mtu ametukosea katika mali yetu au katika heshima yetu au katika damu yetu, basi Mwenyezi Mungu atuhimiza anapokuja mtu kwako kuomba msamaha, basi nawe msamehe, ili Allah apate kukusamehea. Waliyafu waliyasfahu ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum. Allah asema sameheni, anzeni upya, kwani hamupendi nami niwasamehe? Kwa hakika kwa mtu yeyote ambaye angependa Allah amsamehe, basi awe tayari kupokea msamaha ya waja wa Mwenyezi Mungu. Na ukimtubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dhambi hizi mbili, dhambi na kosa uliomfanyia Mola wako na dhambi na kosa uliofanyia waja wa Mwenyezi Mungu, basi utakuwa uko katika khairi na utakuwa ni mwenye kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Mwislamu, hakikisha unapopelekwa kaburini uwe umepata msamaha aina mbili. Umepata msamaha Mola wako na umepata msamaha ya waja uliokosea. Ukiingizwa kaburini na umepata msamaha hizi mbili na umemtubia Mwenyezi Mungu, basi ujue ya kwamba kaburini utakutana na khairi. Lakini ukiwa ni mwenye kufa na umemkosea Mola wako na hukumtubia na umekosea waja wa Mwenyezi Mungu wala hukuomba msamaha, basi ujue ya kwamba utakutana na tabu na uzito katika kaburi yako. Mtubie Mwenyezi Mungu na Allah atakupenda. Inna Allaha yuhibbu tawwabin.
غير الله يوما وليس سواه في الأكوان باقي.